Kama haujaangalia part 1 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii. Usisahau kusubscribe. Ukisubscribe unatupa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii zaidi. Basi twenzetu, baada ya kuongea na familia ya Haisu, muda ule amemleta Haisu nyumbani. Inha akasepa bwana, akaenda zake gym nini. Na jamaa alivyokuwa gym, akili yake yote ilikuwa juu ya Hisu. Yaani akaanza kuwaza kwamba inawezekana hii ndio love story ikaanza hapa, mimi na huyu binti mrembo. Na Haisu alivyoamka sasa, mtoto wake akamwambia, mama, nikwambie kitu, uendelee kuonana na Inha. Inha yule ni mwanaume mzuri sana kwako. Huyu mtoto alikuwa ni mdogo, lakini huwezi ukadhani kwamba ni mtoto anaweza kuelewa vitu kama hivyo. Lakini adogo alikuwa na uelewa mkubwa sana, unajua. Lakini muda mfupi baadaye tunamuona Seyang amekuja nyumbani kwa Haisu na amekuja kumuuliza maswali mazito sana. Akamwambia, wewe unataka kuharibu mahusiano yangu mimi. Lakini Haisu akasema kwamba hatukuwa na mazungumzo yoyote mimi na bwana wako, na tumezungumza mazungumzo yale ya kawaida tu ya kirafiki. Na akamwambia kwamba mimi siwezi kudeti na mume wako. Najua kabisa yule amekuchumbia, anakwenda kuwa mume wako, siwezi kufanya hivyo. Seyang akawa na hasira sana pale, akamkunja na kutaka kumzingua, na akasema nitakufundisha somo ambalo hujawahi kufundishwa. Haisu alijua kabisa kwamba Seyang ni mkorofi, na muda huo naye akakasirika bwana, akamsukuma kwa sababu akasema nikiwa mnyonge zaidi huyu atanionea zaidi. Muda huo huo Jio akawa ametokea pale bwana. Jamaa akawa yuko natural. Baadaye alikuwa amekasirika naye kuona ule ugomvi unaoendelea pale, akamchukua Seyang na kuondoka naye. Na alipofika naye nje, jamaa akamvuta na kuanza kumchumu bwana kwa passion kubwa sana, na alijua kabisa kwamba Seyong atakuwa ameonewa na Haisu. Lakini kumbe bwana Haisu naye akawa amewafuata kwa nyuma, akawa ameona kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale. Akasema, kumbe Seyong ndiye aliyeniharibia ndoa yangu, harusi yangu iliharibika kwa sababu yake yeye. Siku inayofuata tunaona Seyong ameenda kwenye duka la nguo za bei ya juu sana, yani maeneo ya Mlimani City pale. Oya noma. Na hizo nguo zilikuwa ni za bei kubwa sana. Yule mwanamke pale ambaye alikuwa anamsaidia muuzaji, yani akawa anamwambia kwamba kuna promotion dada, hizo unazochukua ni za bei kubwa sana. Akakasirika bwana, akamtia kibao cha usoni. Na siku moja tunamuona Sayang akiwa, unajua huyu mwanamke alikuwa ni manipulative sana. Lengo lake kwenye maisha yake ilikuwa ni yeye kuwa tajiri tu. Sasa hakujali kwamba mwanaume atakayemuoa ni anampenda au ampendi. Yeye alichoangalia ni kwamba huyu jamaa ana pesa au hana. Hilo ndo la msingi. Sasa siku hiyo alikuwa anafanya press conference pamoja na waandishi wa habari na nini, kuambia kwamba ndoa inakaribia kati ya hawa wawili, yani Inha pamoja na yeye. Kitu kilichomfanya Jio amaindi mbaya kwa sababu alimwacha mkewe siku ya ndoa bro. Imagine mtu unaachwa siku ya ndoa. Alimwacha mkewe sasa mshikaji. Mkewe sijui tumuite ambaye haitakiwa kuwa mkewe tuseme. Na jamaa kama ameona kabisa kwamba amekuwa betrayed mbaya na udem. Jio aliumia sana na sasa alikuwa hana namna atafanyaje. Na akawa ameamua sasa kwamba nitarudisha kisasi cha ovyo mbaya. Mwanamke ninayempenda nitampata tu. Na kwa kutumia cheo chake cha mwendesha mashtaka akapeleka watu kwa Inha na kusema kwamba kampuni yako imekuwa ikiengage kwenye illegal businesses na sasa natakiwa kufanyiwa uchunguzi wa dhati. Kile kitendo kilimkasirisha Seyong mwenyewe, yani yule dem. Huyu dem alikuwa na roho mbaya, yani mimi simpendi pumbavu zake. Lakini sio yeye tu, hadi bosi wake ambaye ni baba yake na Seyong. Nakumbuka baba yake Seyong ndo alikuwa ni bosi wa waendesha mashtaka. Bosi kubwa akamwambia Jiho kwamba aachie kesi, jamaa asikamatwe pale kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi. Lakini Jiho nahisi alikuwa ameshapiga mahesabu yake na alikuwa anajua kila kitu kipo under control. Na kumbe jana usiku alikuwa amepokea flash drive. Na ile flash drive ndani yake ilikuwa ina content za muhimu sana ambazo jamaa walikuwa wanafanya vitu very illegal, yani vitu visivyotakiwa na serikali. Na pesa nyingi sana ilikuwa inatembea hapo katikati ambayo ilikuwa ni ya dhuluma. Na hadi inaonyesha kwamba mtoto wa mwenye kampuni alipata ajali mbaya ambayo haieleweki eleweki. Na Jio alifurahi sana. Lakini pia hakujua kwamba ni nani anataka kumfanyia revenge kwenye hiyo kampuni ya Chingha. Na baadaye tunamuona Jio ametoka na kwenda kwa bibi yake na Inha ambaye yeye ndio chairperson, yani mwenyekiti wa ile kampuni, au tunaweza tukasema mwenyekiti wa bodi kama mo fulani. Bibi alikasirika sana kiasi kwamba hadi sukari kampanda. Na hakuweza ni namna gani anaweza kufanya lile jambo na kulihandle vizuri yeye mwenyewe kama chairperson wa kampuni. Na hapo sasa tunaona Jio akawa ameshapata njia ya kufanya. Akakaa chini na bibi na kutengeneza plan. Akapropose kwamba ili niweze kufanya mambo yawe marahisi hapa, bibi, na kuomba ufanye hivi, hakikisha inavyowezekana kwa uwezo wako na nguvu yako yote, mimi ni muoe Seyang haraka. Bibi akasema hiyo mbona haina tatizo? Akasema hamna shida. Akasema mimi kusacrifice mtu ambaye sio ndugu yangu hakuna tatizo lolote, ili niweze kulinda picha ya familia yangu na kampuni yetu. Jio akame furahi sana na akajua kabisa kwamba mimi ninakwenda kuwa tajiri kwa kumuoa huyu mwanamke, kwa sababu unakumbuka huyu mwanamke alimwambia unataka kuwa tajiri wewe. Lakini kwa upande wa pili Jiho hakujua chochote kwamba huyu mwanamke anayemgombania na mpigania kiasi hiki hakuwa familia ya ile familia ya kitajiri. Alikuwa tu ni mwanamke mjanja mjanja aliyefanya ujanja ili aingie kwenye familia. Lakini bibi hakujua kitu kimoja cha msingi sana, kwamba Inha, yani mjukuu wake, alikuwa hampendi Seyang na alikuwa anamtaka mwanamke mwingine zaidi ya yule, kwa sababu alikuwa hampendi kabisa. Lakini Inha akasema siwezi ku give up mbele ya Jiho, Na siwezi kumwachia kila kitu. Na bibi akamind kwa sababu ameshakubali kila kitu kwa mwamba wetu Jiho, na mjukuu wake sasa hivi anakataa kwamba hawezi kumwachia mshikaji kila kitu. Bibi yake akamwambia, akawa amekasirika kidogo, lakini pia akamwambia kwamba oya, hebu tulia kwanza, unatakiwa uwe makini na watu. Umesikia kuhusu ajali ya baba yako? Jamaa akawa ametoka moja kwa moja na kwenda kumwangalia baba yake hospitalini. Na alivyomuona baba yake yupo kwenye koma, jamaa akasema nitamtafuta mastermind wa hili tukio. Alofanya hili tukio nitamtafuta. Haisu hakujua kwamba yeye ndiye mtoto wa ile familia ya kitajiri sana. Baadaye tunaona ameenda ofisini kwa mama yake mzazi kwenda kuomba kazi kama designer. Akawa amechukua nguo moja aliyoiandaa kwa ajili ya kwenda kuombea kazi pale kama ya kuonyesha. Akaona kuna sehemu ambapo hapako sawa. Haisu akawa na wasiwasi mkubwa sana, na akajua kabisa kwamba kwa sababu ile atakosa kazi. Sasa akawa ameona mashine ya cherehani ya zamani sana pembeni, akaamua kuifuata ile mashine. Alipofika pale akaishona kwa haraka sana kiasi kwamba alikuwa imara alafu ana speed yani. Na hapo tunaona majaji wakawa wamewavalisha mamodo zile nguo sasa za Haisu na wakaanza kupita kwenye runway. Majaji wakasema, oya, umepata motivation wapi ya hizi idea zako? Mbona idea zako ni nzuri sana? Haisu akasema, ujue nimefikiria zaidi kuhusu nature. Wakamshangilia sana pale na kusema kwamba kazi nzuri. Na Seyang ambaye alikuwa ni jaji miongoni mwa wale majaji pale akawa amemind sana. Na Inha akawa ameona kile kitu, akawa amefurahi sana. Na akaamua kumtoa nje nani? Seyang, kwa sababu alijua kabisa kwamba Seyang atakozi drama hapa. Akawa amekasirika zaidi alivyotolewa nje na bwana wake, kwa sababu hakujua ni kwa nini kazi yake ya yule msichana inafurahishwa. Yaani kila mtu ameifurahia kiasi kile. Inha akamwambia, kaa kimya mpuzi wewe, ninajua ubaya wako wote. Usiku mmoja kabla ya mashindano ya mwisho sasa, Inha akamfuma yule binti muovu, akichana nguo za Haisu, yani akiziharibu ovyo ovyo. Jamaa akafika pale na kumwambia, oya, kuna nini kwani? Mbona unamchukia sana huyo msichana? Amekufanyia nini kwenye maisha yako? Yani kitu ambacho ni kibaya kiasi hicho. Na huyu mwanamke amekaa kwenye kituo cha watoto yatima miaka yake yote. Sasa wewe una shida gani na yeye? Na wewe Seyang ni mtoto wa familia ya kitajiri kiasi hicho, lakini bado unataka kugombana, kukompiti na Haisu. Seyang akawa amekasirika sana baada ya kusikia yale maneno ya Inha. Akamwambia, mimi ni mtu mzuri sana kuliko yule mpuuzi unayemsimamia sasa hivi, na mambo niliyopitia kwenye maisha yangu mtu wa kawaida hawezi kupitia. Yule mwanamke baadaye, baada ya maneno fulani Seyong kumwambia, yakawa yamemgusa sana moyoni mwake. Baadaye kakageuka na kumsogelea kwa sababu ni mchumba wake, kakamshika tai, kanataka kumchumu bwana. Jamaa akawa amekasirika mbaya, akakasukuma na kusepa zake bwana. Na jamaa akawa anasema kabisa kwamba mimi sitaki kumuoa huyu mpuzi, mwanamke gani asiyekuwa na moyo kiasi hicho, mwenye roho mbaya. Sasa Seyong alivyotoka pale kwa Inha akaenda moja kwa moja kwa Jiho, na kumwambia Jiho, inakuwaje bwana? Unajua huyu mwanamke alikuwa anawachezea sana hawa wapuuzi. Na alivyomkuta Jiho, Jiho akasema kwamba babe, nina news, nina habari ya moto sana. Na habari hiyo ni kwamba inawezekana mimi nikawa Ni pati ya familia ya ile kampuni. Yaani ile kampuni ya kina Inha, yeye anaweza kawa ni mjukuu mkubwa wa bibi yake Inha. Siyong akashangilia sana, akawa amefurahi mbaya mbaya, kwa sababu alijua kabisa hapa kuna utajiri mkubwa. Jamaa alikuwa na mali zake ambazo bibi yake alimwandalia, yani matrilioni ya matrilioni ya pesa na asset kibao yani. Baada ya kusikia hizo habari, Yu Chang akawasiliana na Jiho na akamwambia kwamba Jiho, fanya uwezekanalo uweze kuilinda hii kampuni ya Chinha, na akasema nitakupa full support ya wewe kuwa kiongozi mkubwa wa hii kampuni, lakini na wasiwasi tu na identity yako. Jio akamwambia yule dada bwana. Lakini baadaye tunamuona Jio alivyopata majibu ya DNA, majibu hayakuwa vile alivyokuwa nadhani yeye. Hakuwa mwanafamilia. Alichokifanya akatafuta majibu ya uongo na kuyapeleka kwa bibi, bibi kizee kabisa. Bibi akawa amefurahi sana hadi machozi ya furaha yakamtoka baada ya kuona ile fake DNA test. Lakini kumbe bibi alikuwa na mjukuu mwingine ambaye pia naye alikuwa ni mwendesha mashtaka, lakini bibi alikuwa hamjui. Mtoto wa Haisu akawa amepata ajali ya gari bwana, akati anavuka barabara. Sasa Haisu akawa na wasiwasi mkubwa sana na akawa ameumia mbaya, akakimbia moja kwa moja mpaka hospitalini kumpeleka mwanae. Baada ya madaktari kumtibu ule mtoto kwa muda fulani na kutoka ndani, wakamwambia kwamba dogo amevuja damu nyingi sana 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 na anahitaji kufanyiwa transfusion ya damu, yani kupewa, kuongezewa damu. Na alivyoona maisha ya mwanae yanakuwa katika hatari, akampigia simu Jio. Jio hakupokea simu. Baadaye jamaa akawa amefika kweli baada ya kutumiwa message na kusoma ile. Na alipofika hospitalini sasa akasema kwamba sikiliza, chagua moja, ni donate, nitoe damu yangu nimpe mtoto au nisimpe damu yangu, lakini nikimpa damu yangu mtoto ninamchukua mimi na ninaondoka naye. Hilo jambo lilimfanya Haisu aumie sana sana sana. Mtu aliyempenda kwa dhati sasa hivi anamfanyia vitu vigumu kama hivyo. Alilia sana sana sana, lakini kwa ajili ya kumuokoa mtoto wake ikabidi akubali. Jio akatolewa damu na kumuingizia mtoto. Na aliamua kufanya hivyo kwa sababu ameshakubaliwa kuingia kwenye familia ya kitajiri. Na bibi mtu sasa, bibi mkubwa, alisema kwamba kati ya sheria ambazo anatakiwa kuzifuata ni kuhakikisha anamchukua mtoto wake kutoka kwa mama yake, hawawezi wakapoteza damu. Na bibi yake akamwambia, ukimleta tu mtoto nitakuhakikishia unamuoa Siyong haraka sana, na kupitia hilo itafanya kwamba mama na mwanae wawe separated. Jamaa akawa amefurahi sana. Yale maneno ya bibi yake alimpa furaha zaidi, kwa sababu lengo lake kubwa lilikuwa ni kumuoa Seyong na aingie kwenye bloodline ya watu wenye pesa. Yani familia yake na pesa ya kufoji, lakini familia ya mwanamke wake ina pesa na yenyewe ya kufoji. Oya, patamu hapo mwanangu. Tunamuona Haisu akiwa hospitalini amemshika mtoto wake mkono, akiwaza kwamba mwanangu umepona, lakini kinachoenda kutokea huko mbeleni kinaniumiza sana, na mimi sio mama mzuri kwako. Na Jio asinge kuokoa maisha, basi nadhani usingekuwa hai sasa hivi, na nisingemruhusu, endapo isingetokea ile ajali nisingemruhusu akuchukue hata kidogo. Na mtoto akamwambia mama yake kwamba mama, nitakwenda kuishi kwenye ile familia ya kitajiri kwa siku chache tu, alafu nitarudi. Haisu alivyosikia hayo maneno aliumia sana zaidi baada ya kusikia mtoto wake anaongea vile vitu. Unajua kuna vitu vinaumiza sana. Akalia mno kwa sababu yeye alijua kabisa kwamba ile inaweza ikawa ni milele na milele. Baadaye tunamuona Jiho amempeleka mtoto kwa bibi mtu sasa. Bibi mtu alifurahi sana baada ya kumuona kitukuu, sijui mjukuu tumuite na yeye, Akawa amefurahi ile mbaya mbaya. Akawa amepewa chumba cha thamani mbaya. Lakini naye hakujua kwamba Jiho sio mjukuu wake wa damu. Asubuhi iliyofuata bibi akawa anaendelea kumsherehekea tu mjukuu wake. Anacheza naye na nini. Upande wa pili sasa, Haisu alikuwa na huzuni na alikuwa analia kila dakika. Alikuwa analia muda wote, amekumbatia midoli ya yule mwanae. Shangazi yake binti yetu mpendwa, akaamua kwenda kwa bibi kwenda kumuomba kuhusu mtoto. Akawa amefika pale akamuomba, akamuomba. Bibi akamwambia, wewe ukiendelea kunifuatilia na kufuatilia familia yangu nitakupoteza kwenye uso wa dunia. Bibi akawa amemsukuma Hindiok kwenye ngazi bwana. Hindiok akawa ameanguka, ameumia, sijui amefariki hapo. Bibi akachanganyikiwa bwana. Lakini kumbe Seyong alikuwa kwa mbali, alikuwa anarekodi kila kitu kwa simu yake na alikuwa ameona kilichotokea pale. Na Seyong akatokea pale pale na kuact kama hajaona kitu chochote. Lakini huyu binti akamtrick bibi na kumwambia kwamba sikiliza wewe bibi kikongwe, Ukitaka haya mambo yasifike kokote, naomba unipe 90% ya kampuni yenu, yani share zote nipewe mimi, zibaki 10 tu. Bibi akachanganyikiwa bwana, na hakuwaza kwamba huyu binti asiyekuwa na nguvu za aina yoyote za kitajiri Familia yao ni tajiri lakini sio kivile, yani kuwafikia wao. Angekuwa na uwezo wa kumtrick na kumweka kwenye kona kiasi kile. Bibi alivyoondoka sasa, tunaona Siyong akawa amemleta Jio kwenye ile tukio. Jio alivyomuona Minja ameumia vile, akawa ameingiwa na moyo wa huruma sasa. Jamaa alichoamua sasa ni kumbeba na kutaka kumkimbiza kumpeleka hospitalini. Lakini Siyong akamkataza, akamwambia hatakiwi kupeleka hospitalini huyo. Akatoa simu yake bwana, akamuonyesha ile video akimuonyesha kwamba bibi yake ndiye aliyemsukuma. Akamwambia hii ni video ya muhimu sana kwa sababu tunaweza tukaitumia kumflame huyu bibi baadaye. Kama mambo yataenda vizuri, tutaoana mimi na wewe, lakini hatutaoana tu, lakini tutamiliki na 90% ya hiyo kampuni. Akati wanaongea pale, Minja akaamka bwana, akajua kabisa kwamba yeye hajapelekwa hospitalini na hayo yote yametokea ni kwa sababu ya Siyong, na lengo lake yeye ilikuwa Minja awe fariki na awe ameuliwa na yule bibi. Seyong alikuwa na hasira sana baada ya kumuona bibi mkubwa ameamka bwana. Akamsukuma, na alivyomsukuma bibi akaanguka chini, na hapa Seyong akawa amemuua bibi, yani Minjo. Na ili aweze kuzuia yale yaliyotokea, akawa amembeba na kumpeleka maeneo ya mtoni. Sasa Jio kwa sababu anampenda ubinti, lazima afiche kila kitu. Na akampigia simu bibi yake. Jio alivyoongea na bibi yake kwenye simu, akamwambia kwamba bibi, nimemuua Minjo. Bibi akasema, inakuwaje wakati mimi ndo nilomsukuma, inakuwaje wewe ukamuua tena? Na baada ya kuongea vile sasa, bibi akamuuliza, kuna mtu mwingine ambaye ameona hapo hilo tukio? Lakini jamaa akasema hapana, ni mimi peke yangu. Bibi yake akamwambia, haya, ondoka haraka eneo hilo, mimi nitatuma mtu wa kudili na hilo tatizo hapo haraka sana. Naomba mniambie kwenye comment, mnaonaje hii filamu itaenda wapi? Na mnaipenda kwa asilimia ngapi? Oya, ninawakubali mbaya sana mashabiki zangu. Nawapenda ile kinyama nyama. Oya, msisahau kusubscribe. Au vipi? Cheers.